Mmenikatisha mazoezi yangu. Nyinyi ni akina nani? Naona mmekuja ghafla.
Mimi ni baba yako.
Baba? Kivipi sasa, mbona sielewi?
Usipaniki mwanangu, utaelewa tu.
Kwanza mimi ni mtoto yatima niliokotwa tu huko maporini na baba yangu hapa Masudi.
Tuliza hasira zako kijana.
Sasa imekuwaje ghafla tu nimepata baba? Hapana, sikubali.
Mtulize, hili ni jambo zito na ni lazima ulielewe.
Mzee, sitaki matani hapa.
Mwanangu, umefikia hatua ya kunikana mimi baba yako.
Samahani kidogo, nilisahau kuambia kuwa hana kumbukumbu. Inamaanisha Magobo hana kumbukumbu? Ndiyo, huenda lilimwasili ile janga la nyuma. Magobo mwanangu, kweli huwezi kunikumbuka? Mzee Juma, muda wote umekaa na ukweli bila mimi kuniambia.
Hapana. Kwa nini sasa? Kuhusu kupoteza kumbukumbu kwa mwanae hilo sikulijua. Unachojua ni nini?
Nilikuficha kuwa mwanao ni mzima. Kwa nini umekaa na siri nzito hivi bila mimi kunishirikisha?
Nilifanya kwa ajili ya usalama wa mwanao.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu, sikiliza kwa makini.
Umefuata nini hapa ikulu kwa mtawala?
Tumekuja kuishi hapa.
Kuishi ikulu? Nyinyi kama akina nani?
Tumechoka kuishi kwenye nyumba za matope huko.
Kama umeshindwa kuishi ndani ya huu utawala, katafute utawala wako. Huu si utawala wa kijinga namna hiyo kama unavyozani. Mimi kama askari mkuu siwezi kuruhusu wajinga kama nyie mjitawale. Sasa basi, kabla sijakasirika, naomba mtoke haya maeneo.
Askari wangu, sambaratisheni hapa.
Askari wangu, shambulia yo!
Mtawala wetu, naona majeshi yetu yamezidiwa. Magobo hawezi kushindwa. Vipi Aroni akifanikiwa kumshinda Magobo? Hapana, hilo haliwezekani. Hivi huyu Aroni mbona ni mtu wa tamaa na madaraka? Leo ukweli utaonekana. Mungu aulinde utawala wetu usitawaliwe na Aroni. Usisubutu kuongea hivyo. Tazama, vita vinaendelea kama tulivyotegemea. Ndio, askari wetu wapigana kwa hauna hofu, usiogope tu na
Kwani mwanangu umeniacha mapema hei? Amka basi mwanangu, mimi baba yako.
Nataka nikamwone Magobo. Hapana, huwezi kuruhusiwa sasa hivi. Kwa nini mpenzi wangu kaniacha mapema hivi? Acha kulia, Mungu ndo amepanga hivi. Hapana, hii si kweli, siamini. Rafiki yangu, acha basi kulia.
Nilimuona akimtazama kwa macho ya siri, kicheko chake
Nimeanza kulikumbuka penzi lake, alikuwa mzuri sana kupita maelezo. Sidhani kama nitapata mpenzi mwingine kama huyo. Hapa.
Yake. Moyo wake umenaswa, lakini hawezi kusema.
Usiku akilia kimya chumbani, akikumbuka neno moja la upendo lililopotea.
Anasema
moyo hauna kosa,
lakini dunia
Huu ni wakati wa kwenda kuipindua Ikulu. Sasa basi, Magobo tayari kaiona kuzimu, hakuna ngine atakayenizia sasa. Muda si mrefu naenda kuwa sultan na sio mtawala. Nimechoka kuishi huku kwenye nyumba za matope. Huu ni wakati wangu sasa. Naenda kujenga kasiri kubwa hapa kijijini. Mimi ndo Arono. Poleni sana wanakijiji kwa kumpoteza shujaa wetu Magobo. Hakika alikuwa tegemeo kubwa. Wanakijiji wote hatutakiwa kuwa wanyonge, hakika tutapata shujaa mwingine kama huyu. Ningependa kwa heshima tuweze kumpa pole ndugu yetu mzee Tanu kwa kumpoteza mwanawe. Sasa tunaenda kumsitili shujaa wetu mpendwa Magobo. Wanaume tu ndio watakaoenda kushuhudia mwili wa marehemu ukichomwa. Wanawake wote hawaruhusiwi kulingana na mila na desturi zetu. Tangazo jingine kutoka juu, vijana wote mjiandae na mashindano. Shindano hilo ni kwa ajili ya kusaka jemedari mwingine wa kurisi nafasi ya Magobo. Dr. Masudi, umeniitia nini hapa? Nina taarifa nzuri kuhusu Magobo. Magobo kafanyaje tena? Vipimo vimeonyesha Magobo bado ana pumzi. Si mwili wa Magobo upo hapo nje unaagwa? Hapana, yule siyo yeye. Sasa ule mwili hapo nje utakuwa wa nani? Ule ni mwili wa mchongo. Magobo bado anapigania uhai wake. Ina maana Magobo bado ni mzima? Ndiyo, lazima niweze kupambania uhai wake kama dokta. Kwa nini hujawatia taarifa wanakijiji, mtawala pamoja na baba yake? Kwa ajili ya usalama wake. Aroni akisikia kuwa Magobo bado hajafa, lazima atafanya kila namna kuja kumaliza Magobo. Na hivyo nimefanya iwe siri kusudi hii taarifa isambae. Sasa utamficha wapi? Kwa sababu ni rahisi sana watu kumwona ndani ya hii kasri. Nitaenda naye mbali mjini ili matibabu yake yafanyikie huko. Mungu akimsaidia akapona, hapo ndipo atarudi kijijini. Hii ndo historia yako fupi kipindi cha nyuma. Sasa huu ni wakati wako sasa wa kurudi nyumbani kuokoa wananchi wako. Kwa sasa una kumbukumbu zako za nyuma, ila najua ukirudi kijijini utaweza kukumbuka kila kitu.
Kama naona walikuwa wananipa hadithi tu, mbona sikumbuki chochote?